Alright, okay. Mambo ni aje? Mambo ni gani? Mambo ni vipi wapenzi watazamaji wa ShingyTV? Channel janja kabisa, DNA ya burudani, unapata burudani tofauti tofauti za wasanii, trendings, matukio ya wasanii, lifestyle za wasanii tofauti tofauti wa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania ama 255. Leo katika maabara zetu za DNA tunawaletea mwanamuziki nyota kabisa, huyu star wa muziki wa kizazi kipya ama muziki wa Bongo Flava, Bwana Marioo maarufu kama Badi, ama Toto Badi, anajiita Toto Badi, Baba Paula. Mm. Mwanamuziki Marioo ni mmoja ya mwanamuziki wa Bongo Flava wa nchini Tanzania ama 255 ambao wanafanya poa sana katika tasnia nzima ya muziki bwana. Hutaweza kuacha kumwongelea bwana Marioo, ukiongelea wakina Harmonize, Konde Boy, ukiongelea wakina bwana Diamond Platnumz, wakina Alikiba, Rayvanny, wasanii wakali kabisa wa hapa nchini kwetu. Huwezi kabisa kuweza kuacha kumwongelea mwanamuziki Marioo ama Toto Badi. Mwanamuziki Marioo kwa siku kadhaa zilizopita aliweza kutoa albamu yake ya tatu katika safari yake au katika career yake ya muziki. Ni albamu ya pili au ya tatu kama sijakosea. Katika safari yake ya kimuziki bwana Omari aliweza kutoa albamu yake iliyopita kabisa ilikuwa inaitwa The Kid You Know, ambayo ilikuwa na mangoma kibao mle ndani ikiwemo Amawele, ikiwemo nyimbo tofauti tofauti ambazo zilikuwepo katika album The Kid You Know. Sasa mwaka jana mwishoni mwanamuziki Marioo aliweza kutoa album inaitwa The Godson, ambayo ilikuwa na mikwaju 17 mle ndani katika hiyo album ya The Godson ambayo ilitoka mwaka jana mwishoni kabisa. Albamu hiyo kama tunavyoiona ilikuwa na maandalizi mazuri kabla ya kutoka, kwani tulikuwa tunaona mwanamuziki Marioo alikuwa anashare na sisi katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook, Snapchat, yes, ya mitandao ya kijamii, lakini sana sana mtandao wa Instagram ambayo bwana Marioo alikuwa anashare na sisi. Maandalizi ya album ya The Godson naona kabisa ilikuwa maandalizi poa. Marioo aliweza kui-advertise vizuri albamu yake mpaka pale ilipokuja kutangazwa kwenda kuzinduliwa, enda kuzindua albamu hiyo bwana, pale Masaki, Dar es Salaam bwana, The Elements pale albamu ya The Godson iliweza kuzinduliwa na mwanamuziki Marioo pamoja na timu yake nzima. Bwana Marioo ama Badi anafanya kazi chini ya lebo yake inaitwa The Kid, kumradhi, album ya kumradhi, anafanya kazi katika lebo yake ama management yake ya lebo hiyo ambayo inaitwa lebo ya Marioo inaitwa The Bad Nation. Yes, The Bad Nation ndio lebo ya mwanamuziki Marioo. Sasa The Bad Nation ni inafanya poa sana, akiwemo na mwanamuziki Stance ambao alimtangaza pia mwaka jana, ambaye pia alifanya naye ngoma inayoitwa 2025, 2025, alifanya na msanii anaitwa Stance katika albamu hiyo ya The Godson. Sasa nitakutajia list ya wasanii ambao alifanya nao ama alishirikiana nao au alifanya nao collaborations katika albamu hiyo ya The Godson, album kali kabisa. Mwanamuziki wa kwanza anaitwa Harmonize. Bwana Harmonize alifanya naye ngoma bwana inaitwa Wangu. Harmonize alikuwepo katika collaboration au ushirikiano wa track hiyo ya Wangu. Ni ngoma fulani ambayo ina mashairi mazuri sana, imepangiliwa melodies nzuri. Ni kali, mdundo mzuri na wasanii wametulia mle ndani. Kama tunavyojua Marioo akikutana na Harmonize, wanasema inakuwa ni majanga au ni disaster. Yes. Basi ngoma hiyo iliweza kuwepo katika albamu hiyo. Msanii wa pili alifanya na Element Eleéeh ambaye ni producer pia wa ngoma ambayo inaitwa Njozi. Kwa hiyo Marioo alishirikiana na Bwana Ele katika kuweza kufanya ngoma hiyo ya Njozi ambayo alifanya na Element Eleéeh.
Msanii wa tatu anaitwa Aslay. Kama unavyomjua bwana Aslay bwana, mtu wa mic huyu bwana, akishika mic hapo Aslay bwana ni hatari kabisa bwana, anaweza kutoa vitu vikali kabisa. Na huyu ni mmoja aliokuwa katika kundi la Yamoto Band kipindi hicho. Bwana Aslay ndo ni mmoja wa msanii ya mwanamuziki wa Tanzania ambao alifanya collab na mwanamuziki Marioo katika albamu hiyo ya The Godson. Kwa hiyo ngoma yao ya Aslay inaitwa Pini ambayo ilifanya vizuri sana na inafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Msanii wa nne anaitwa Bien kutoka pale Nairobi. Huyu Bien bana, huyu mzee wa Nairobi. Walifanya ngoma inaitwa Nairobi na mwanamuziki Marioo ambao ni moja ya ngoma ambayo ipo katika album ya The Godson ya mwanamuziki Marioo. Msanii wa tano anaitwa King Promise. Huyu jamaa bwana King Promise ni mwanamuziki mmoja ambaye anafanya poa sana kwa sasa hizi katika tasnia ya muziki hapa ndani pamoja na nje pia ya Tanzania ama East Africa ama pia East Africa kwa ujumla. Ni msanii ambaye anafanya poa sana katika swala zima la muziki. Yes, so alishirikiana na mwanamuziki King Promise bana ili kuweza kufanikisha bwana hii albamu hiyo. Yes. Msanii mwingine pia ni Alikiba. Mzee wa yo. Alikiba bwana ama anajiita King, mfalme bwana. Huyu ni mfalme wa Bongo Flava anajiita. Bwana Alikiba ni mmoja ya mwanamuziki, naweza nikamuita mwanamuziki mkongwe wa katika game ya Bongo Flava nchini Tanzania. Alikiba bwana ni msanii wa zamani sana, pia anafanya vizuri sana tangu zamani mpaka sasa hivi bado anakalisha kwenye game. Yes, anafanya vitu poa sana. Kwa hiyo walifanya ngoma na bwana Marioo ambayo ilikuwa inaitwa Soba. Ngoma hiyo ni ngoma kali kali sana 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 ambayo iliimbwa na bwana Marioo akimshirikisha bwana Mfalme Alikiba. Mwanamuziki anayefuata wa saba ni Patoranking, Patoranking kutoka Nigeria. Yes, Patoranking bana alifanya ngoma na Marioo, ngoma kali mno, ngoma iko vizuri sana, wameua sana, wako vizuri sana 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 vijana. Yes, kwa hiyo ngoma hiyo ya Patoranking walifanyika pale na ikawepo katika album ya mwanamuziki Marioo ya The Godson. Msanii anayefuata ni Ken Soul. Ken Soul bana alifanya ngoma na mtu mzima Marioo bana. Na huyu Ken Soul ni mwanamuziki ambaye ameshafanya collaboration tofauti tofauti na mwanamuziki wa hapa Tanzania akiwemo mwanamuziki Harmonize, Konde Boy, Jeshi. Walifanya ngoma na Ken Soul. Walifanya ngoma na Ken Soul na ngoma hiyo ilifanya poa sana katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Yes, walifanya ngoma na Ken Soul, mwanamuziki Ken Soul, na pia akafanya ngoma na mwanamuziki Harmon na mwanamuziki Marioo katika album ya The Godson. Msanii anayefuata ni Joshua Baraka. Joshua Baraka pia ni mmoja ya mwanamuziki ambaye alikuwepo katika album ya The Godson ya kwake mtu mzima Marioo. Humo ndani kuna unyama mkali sana, wameua sana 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 sana, wameua. Ngoma ni kali sana na itaweza kumbadilisha Marioo kwenda kutoka hatua moja mpaka hatua nyingine, pamoja na nyimbo nyingine ambazo nimeshazitaja na ambazo sitazitaja zipo kwenye album hii. Itamuongezea Marioo katika career yake ya muziki. Waswahili wanasema unampiga chura teke, ukimpiga chura teke unamuongezea mwendo. Yes, so bwana Marioo, shout out kwake, ameweza kufanya kazi nzuri sana, collaborations mle ndani amezitendea haki. Yeye mwenyewe anasema tunasubiri sasa machupa, machupa ni mavideo ambayo yatakuja. Baadhi ya ngoma nyingi sana video zake ambazo ziko tayari, kwa tunasubiri tu muda wa mwanamuziki Marioo kuweza kuzitoa ama kuzirelease. Yes, na mwisho ni Stance. Yes, nafikiri nimesha Nimeshamtaja ni mmoja ya memba wa Bad Nation ambayo Marioo alituweza kututambulisha kwamba ni msanii ambaye anajaribu kuweza kumsaidia ili aweze kutimiza ndoto zake. So naweza nikasema Stans ni mwanamuziki wa Marioo. Yeah. Kwa hiyo tuweze kumwombea Bwana Marioo azidi kufanya kazi kwa bidii, na kwa maoni yote, comment yote utaniachia hapo chini juu ya album ya The God's Son ambayo kwa sasa hivi inapatikana katika platform tofauti tofauti za muziki ikiwemo YouTube, Audiomack, Boomplay, Deezer, Spotify, pamoja na platforms zinazouza kazi ya muziki. Unaweza ukapita pale ukaenda ukastream album yako au unaweza ukadownload, ni wewe tu mwenyewe ili kuweza kumuonyesha support kijana mwenzetu huyu wa Kitanzania Bwana Marioo. Sasa habari za mjini zilizokuwepo kwa sasa hizi juu ya mwanamuziki Marioo ambazo zimepitia katika DNA yetu ya burudani hapa ShingyTV, na katika maabara zetu zimeweza kupima DNA za burudani ya mwanamuziki Marioo. Habari tulizokuwa nazo hivi mezani kwetu ni kwamba Bwana Marioo bwana, kuna kitu ambacho anakitease. Yes, kuna kitu ambacho anakitangaza katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Yes, hashtag inakuja. Yes, so tutegemee kitu kizuri kesho tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2025 kutoka kwa mwanamuziki Marioo ama Badi kutoka record label ya Bad Nation. Tuweze kutegemea vitu vizuri kabisa, kwani ameweza kushare ama kushiriki katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Ameweka hashtag pale, ameandika itakuja. Yes, so yo, itakuja nini? Watu wengi sana wana shauku na wana maswali ya kuweza kujua nini mwanamuziki Marioo ameweza kutease ama kuitangaza ama kufanya promotion juu ya kitu hicho. Ameandika inakuja. Kwa hiyo watu wengi sana wanawaza kwamba huenda Bwana Marioo akaenda kumvalisha pete Paula ambaye kwa saizi wapo katika mahusiano na wamekuwa wazazi. Bwana Marioo ni baba na Paula ni mama. Kwa hiyo ni kitu kimoja kwa sasa, japokuwa bado hawajaweza kufunga ndoa, ila inshallah tunawaombea waweze kufunga ndoa hapo baadaye na waweze kuwa mke na mume. Kwa hiyo maswali mengi sana watu wanazidi kujiuliza maswali tofauti tofauti, nini, kitu gani ambacho kinakuja kutoka kwa mwanamuziki Marioo kutokea lebo ya Bad Nation. Bad Boy mwenyewe bwana Marioo. Yes, so tutegemee vitu vizuri kesho tarehe 14 mwezi wa pili 2025. Huenda mwana Marioo anakuja na kitu poa sana ambazo itaweza kuwa kivutio ama faraja kubwa sana kwa mashabiki wa muziki wake wa kizazi kipya wa Bongo Flava. Yes, so utaniandikia maoni yoyote ambayo unaona kwako inaweza ikawa tija au inaweza ikawa msaada, ama unaweza kuandika chochote kile ambacho kipo kichwani mwako, mawazo yako. Yes, ukajaribu kushare na wengine katika comment hapo chini ili uweze kupata jibu ya vitu ambavyo pengine ulikuwa unajiuliza sana juu ya hilo, unaweza ukapata hivyo. Yes. Kwenye DNA ya burudani leo pia bado tuko na mwanamuziki Marioo, tupo naye leo katika studio zetu hapa za ShingyTV. Nimekuwekea video hapo, nafikiri unaendelea kuiangalia. Katika video hiyo inamuonyesha mwanamuziki Marioo bana, kama unavyomuona hapo kapiga t-shirt black yenye logo ya mnyama hapo mbele, amekula mzula wake mweusi pamoja na miwani hiyo, akiwa na mwanamuziki Stans. Kama unavyomuona hapo Stans ameshika hiyo microphone, kavaa na vest nyeupe pamoja na chain shingoni, ameshikilia microphone ambayo anaonekana anaimba. Yes, na tunavyomjua dogo, tunavyofahamu Stans ni mwanamuziki ambaye tulimsikia katika collaboration aliyofanya na mwanamuziki Marioo kutoka record label ya Bad Nation, ama Badi. Hapo anaonekana anafanya maandalizi ya show. Sasa sijui kama hiyo siku ya kesho ni kuna show ama kuna nini, kwa sababu inaonekana kuna maandalizi makubwa sana kutoka lebo ya Marioo pale Bad Nation. Kwa tukae mkao wa kula kama wanavyosema hivyo Waswahili. Kwa nyuma ya Wasanii hao Marioo na Stans, kuna anayeonekana huyo mwenye kama rasta hivi kavaa t-shirt kama ya kijivu anayeimba, huyo ni producer Kandiba. Yes, producer Kandiba ni mmoja wa producer ambayo alikuwepo katika album ya Marioo au yupo au ameshiriki au ameweza kushiriki katika utayarishaji kama alivyo kazi yake producing. Producing ni kutayarisha. Yes, kwa hiyo ni watayarishaji wa muziki, music producers, ni music producer. Na katika ngoma ambayo amesikika Kandiba, mojawapo naweza nikakutajia ni ile Y ambayo amefanya mtu mzima Marioo pale. Amefanya producer Kandiba. Ni bonge moja la pop, ni bonge moja la hit, ni bonge moja la ngoma, ni bonge moja la ngoma ambayo inapendwa na watu tofauti tofauti. Yes, ameweza kushiriki pamoja na washikaji zake wengine. Bwana Marioo wanaonekana kabisa wakiwa studio wana vibe, wanafurahi, wana vibe vizuri kabisa hapo kama tunavyowaona katika hiyo video yetu ambayo inaonekana hapo. Una neno gani juu ya safari ya mwanamuziki huyu Marioo, ama una maoni yote kuhusu albamu yake, ama una chochote cha kuweza kumshauri mwanamuziki Marioo? Unaweza kuniandikia comment hapo chini. Vile vile kama huja subscribe, bonyeza alama subscribe kisha alama kengele uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kujipatia matangazo ama kuweza kujipatia notification za video zetu mpya ambazo zitakuwa zinatoka. Wewe ndio utakuwa wa kwanza kuweza kujipata. Kwa hiyo bonyeza alama subscribe kisha alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kufuatilia. Endelea kufuatilia ShingyTV, DNA ya burudani. I'm out.